Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia uweza, ametupatia nguvu, na leo tunaendelea tena na kipindi kingine katika mwendelezo wa somo letu la jinsi ya kumfanania Kristo, na leo ikiwa ni sehemu ya tano, no, sehemu ya sita, sehemu ya sita, kipengele cha sita au sehemu ya sita katika mfululizo wa somo hili la jinsi ya kumfanania Kristo. Na kipengele tulipo ni kwa habari ya vizuizi vinavyopelekea watu au mtu kushindwa kumfanania huyu Kristo, ndipo tunapozungumza. Na kwa kipindi kilichopita ambacho kilikuwa kipindi cha tano, tulizungumza kwa habari ya sababu moja kati ya sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea mtu kushindwa kumfanania Kristo. Na kipengele tulichozungumza ni kwa habari ya vifungo vya shetani. Tulizungumza kwa habari ya vifungo vya shetani ambavyo pia vinatumika sana kumfanya mtu ashindwe kumfanania Kristo. Na katika vifungo vya shetani tuliangalia vipengele vipatavyo vitatu. Na kipengele cha kwanza tulizungumza kwa habari ya nini?
Wakfu wa kimila,
Kuwekwa wakfu kimila na matambiko ambayo yamekuwa yakifanyika na inawezekana sisi wenyewe tulifanyiwa, tulizungumza hapo. Lakini kipengele cha pili tulizungumza kwa habari gani?
Mawakala wa shetani
Mawakala wa shetani ndani ya kanisa, ambao shetani mwenyewe anawapanda mahali ambapo anajua panamsumbua sumbua.
ya kanisa,
Kwa hiyo anaweka visiki vya kuweza kuzuia na kuvuruga kile kinachoendelea pale. Lakini cha tatu tuzungumza kwa habari ya nini?
kutumia mambo ya kijamii, misiba, sherehe.
Kutumia mambo ya kijamii kuingiza vitu ambavyo vitaharibu namna ya kiroho ya watu walioko hapo, kwa sababu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo kuna namna pia anatumia mambo ya kijamii yanayokusanya watu wote bila kujali huyu ameokoka au hajaokoka, kwa sababu anajua atawapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tulizungumza kwa kina mahali hapo. Sasa leo tunaingia sababu ya pili. Sababu ya pili ambayo inapelekea watu washindwe kumfanania Kristo. Na sababu ya pili ni aina ya marafiki au watu wako wa karibu. Sababu ya pili, kwa hapa tutazungumza kwa vizuizi vya kumfanania Kristo. Kwa hiyo tunaendelea na kipengele cha ngapi? Cha pili, ambacho ni marafiki au watu wa karibu. Marafiki au watu wako wa karibu wana mchango mkubwa sana wa kukufanya wewe umfananie Kristo au wewe ushindwe kumfanania Kristo.
Amina.
Watu wako wa karibu wana mchango mkubwa sana wa kukufanya wewe umfananie Kristo au ushindwe kumfanania Kristo. Na ukitaka kuiangalia kimapana zaidi, japo hapa tunazungumza kwa habari ya kumfanania Kristo, lakini kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo ni matokeo ya watu ambao wamekuzunguka kwenye maisha yako. Wewe kwa jinsi ulivyo ni matokeo ya watu ambao wamekuzunguka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukiangalia kwa mfano tu mdogo, nani hapa ni mfanyabiashara? Sasa nikisema mfanyabiashara mnajiogopa. Basi mjasiriamali mdogo mdogo. Mama Agnes, unafanya biashara gani au ujasiriamali gani? Ni kitu gani unachokifanya?
Ninashona, ninatengeneza sabuni.
Unashona, Unatengeneza sabuni, si ndio? Lakini kwa kushona, nani alikufundisha au alikupatia wazo la kushona?
Kipindi hicho niko nyumbani.
Nyumbani, sawa. Nani alikupatia wazo la kushona ni nani?
Aliyenipatia uwezo wa kushona wazo,
Haya, kule kwenye sabuni, nani ambaye alikufundisha kwa habari ya kutengeneza sabuni?
aliyenifundisha mwalimu wangu ni mwalimu Albert, Mama Albert.
Mama Albert. Kwa hiyo Mama Albert amefanyika namna ya kukutengeneza wewe kuwa mtengeneza nini?
Sabuni.
Mtengeneza sabuni. Kwa hiyo kama Mama Albert, yawezekana angehusika kukutengeneza wewe kuwa mtengeneza hirizi. Sawa? Yawezekana Mama Albert huyo angetumika kukutengeneza wewe kuwa mfanyabiashara kubwa ya madawa ya kulevya. Mama Albert huyo huyo angeweza kufanyika kukutengeneza kwa namna kadha wa kadha. Lakini kwa nini Mama Albert? Ni kwa sababu ni mtu ambaye ni wa karibu yako, ni mtu ambaye unamwamini, ni mtu ambaye una uhusiano naye wa karibu. Na ndio maana amekufanya wewe kuingiza kipato ambacho unachokipata kutoka kwenye sabuni kwa sababu yake yeye. Sasa hiyo ni katika namna chanya. Ndivyo hivyo ilivyo. Kama ilivyo mtu anaweza akatengenezwa katika namna chanya, na ndivyo hivyo hivyo mtu anaweza akatengenezwa katika namna iliyo hasi. Anamtengeneza huyo mtu ni mtu aliye naye karibu. Kwa hiyo anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hali kadhalika, kama ambavyo mtu anaweza kutengeneza kuwa mfanyabiashara, kuwa mjasiriamali, kuwa mtu fulani, na ndivyo hivyo anaweza kukufanya katika namna hasi, ukashindwa kumfanania Kristo. Sasa hii inaenda mbali zaidi. Na tunaposema mtu wa karibu au rafiki yako, sio tu yule ambaye unakutana naye ana kwa ana, lakini kutokana na teknolojia ilivyo kwa sasa, unaweza kuwa na uhusiano wa karibu sana na mtu aliyeko mbali zaidi kuliko hata unaishi naye chumba kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Na yani ndivyo ilivyo, yani ndivyo ilivyo. Sasa kwa sasa kuna teknolojia ya mitandao, si ndio? Hizi smartphone. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanajifunza kupitia smartphone. Kuna watu wanasoma na wanagraduate na wanahitimu kabisa, wanapata na vyeti kupitia smartphone. Kuna watu ambao wanatengenezwa kuwa wajitoaji mwanga. Sema wajitoaji mwanga, unanielewa? Wale wa imani ile, wale ambao wanaamini kufa kwao ni thawabu. Sio wote wanaoenda ana kwa ana kufundishwa. Kuna namna ambavyo pia wanatumia hizo namna nyingine za kujifunza na wanapandikizwa vitu mpaka wanavikubali na wanaviishi. Sasa na ndivyo hivyo ilivyo. Kama una smartphone au hata kama hauna smartphone, una kiswaswadu, lakini kuna watu au kuna mtu ambaye huwa unaongea naye mara kwa mara. Kuna vitu ambavyo mna share, kuna vitu ambavyo anapandikiza kwako, kuna vitu ambavyo anaweka kwa wewe, yaani kuna namna anavyokutengeneza wewe kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe piga tathmini, ni nani ambaye huwa unaongea naye mara kwa mara sana kwenye simu yako? Lazima kuna vitu kwa asilimia kubwa amevipanda ndani yako. Sasa vinaweza vikawa chanya au hasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa mfano, kuna staili nyingi za kucheza kwenye kwaya. Nikisema kwaya simaanishi tu ile kwaya ya hapa, wale praise hapa, namaanisha wale wote waimbaji wa namna ya kumwimbia Mungu. Kuna staili nyingi za kina Diamond, za kina Harmonize zinachezwa makanisani, lakini hao watu utakuta hawajawahi kwenda hata kwenye tamasha moja la hao waimbaji, la hao Dini, lakini wameyapata wapi? Kupitia humu. Wanaona wanavyocheza, wanaona wanavyoimba, na wenyewe wanakopi na wanayaishi hayo hayo maisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa maana hiyo wote no, watu walio wengi, ukizungumza kwa mfano watu wa Singida, sawa? Watu wa wapi? Watu wa Singida, asilimia kubwa ni wa dini gani? Nyosha maelezo vizuri. Waislamu, si ndio? Watu wengi wa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, katika ile dini ya Kikristo au Uislamu, wengi ni wapi? Wengi ni Wakristo, si ndio? Lakini katika huu Ukristo umegawanyika, si ndio? Kuna Waroma, kuna KKKT na mengine na mengine mengineyo. Lakini kuna jamii ambayo utakuta kwa sehemu kubwa ni KKKT, si ndio? Kuna sehemu kubwa ni Waroma. Ukienda Mbeya utakuta kwa sehemu kubwa ni
Pentekoste.
Tunaelewana vizuri? Ndivyo hivyo. Sasa nachotaka nikwambie ni kitu gani? Kwa sehemu kubwa sana, kwa wewe ukikaa na kutathmini, wewe si Mkristo eh? Kuna mtu sio Mkristo, sio tukampeleka peleka. Wote ni Wakristo eh? Wewe ambaye ni Mkristo, bila kujali kabla ya hapo ulikuwa wapi, lakini aliyekupandikizia kwa Ukristo wa mwanzo. Sasa inawezekana huu unatembea nao leo, au kuna Ukristo mwingine ulioanza nao, lakini ni Ukristo. Tunaelewana vizuri? Huo Ukristo wa mwanzo nani aliyeupandikiza kwako? Mama, baba, mjomba, mtu ambaye amekulea, amekukuza, anakufundisha hili ni jema, hili ni baya. Kuiba haitakiwi, unatakiwa heshimu wazazi, si ndio? Unatakiwa uende shule na unatakiwa uende kanisani, unatakiwa uende msikitini. Kwa hiyo kuna namna ya imani ambayo imepandwa ndani yako kutokana na mtu ambaye amekulea, amekutengeneza kutokea kwenye makuzi yako ya utoto. Sasa anaweza kuwa ni mama, baba, mjomba, shangazi na mtu yoyote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mtu wako wa karibu, na ndio maana amekutengeneza aidha hivi ulivyo leo au vile ambavyo ulivyokuwa kabla ya kuwa hivi ulivyo. Kwa hiyo wazazi pia ni watu wetu wa karibu sana, na lengo la mzazi anachokuelekeza kwa habari ya imani, anakuelekeza kitu ambacho ndani yake anaamini ni kitu ambacho ni chema, anaamini ni kitu ambacho ni kizuri, anaamini ni kitu ambacho ni sahihi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimlaumu mzazi kwamba amekupeleka wapi. Nia yake ilikuwa ni njema kabisa. Inawezekana ni rafiki ambaye anakushauri mambo fulani, lakini ndani yake yeye anaona hilo ni jambo ni sahihi. Wangapi washaenda kwa mganga kienyeji? Tunaosha wale wale tu siku zote. Nyinyi wengine hamjawahi kwenda kabisa. Asante. Wakati unaenda kwa mganga kienyeji, ulipelekwa na mtu.
Ndio.
Lakini lengo la huyo mtu halikuwa baya. Lengo lake alijua mahali palipo sahihi pa kukusaidia wewe ndugu yake ni mahali kule. Kwa hiyo lengo la mtu kupeleka nje na kumfanyia Kristo, yawezekana ndani yake yeye anaona ni kitu ambacho ni sahihi. Halo. Kwa hiyo mtu wa karibu, aidha rafiki, ndugu, mzazi, yoyote yule, ana mchango mkubwa sana wa kukufanya wewe aidha kumfanania Kristo au kutokumfanania Kristo. Lakini kwa sehemu iliyo kubwa, walio wengi wanaokupeleka nje na kumfanania Kristo, ndani yao wanaona wanafanya kitu ambacho ni kizuri. Okay. Sasa tukiangalia Kwa mfano, kuna namna watu huwa wanavaa wakiwa wanakuja kanisani, si ndio? Lakini pia hawa watu utakuta kuna baadhi ambao kuna namna wanavaa wakiwa nje ya kanisani. Sasa hiyo namna ya uvaaji wa kanisani wanavaa kutokana na maelekezo au na watu waliowaona wakivaa wakiwa wanaenda kanisani. Lakini kuna namna ya kuvaa wakiwa nje ya kanisa, kwa sababu kuna watu wanawaona wanavyovaa wakiwa nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa naangalia huyu dada amependeza, si ndio? Amependeza vizuri, si ndio? Si mkubali tu, mbona mnamnyamnya? Amependeza. Okay. Lakini hiyo style ya nywele nani amekusuka Afra?
Dada.
Amekusuka dada? Okay. Aliyemsuka huo msuko ni nani? Ni dada yake. Kwa hiyo amemfanya kuonekana amependeza mtu wake wa karibu ambaye ni dada yake. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hali kadhalika dada yake amehusika kumfanya hivyo alivyo, nia yake ni njema. Sasa wewe kama unaona hajapendeza, shauri yako. Ila mimi nimeona amependeza. Sasa kama alivyomfanya kupendeza, na ndivyo hivyo anaweza akamfanya akachukiza. Tunaelewana vizuri? Okay. Sasa kwa mfano, kulikuwa na ile staili, si kama leo bado ipo, ya vijana wanavaa jinsi, alafu anaishusha, anaweka kitambaa hapa hivi. Alafu naikumbuka. Sasa ukimuuliza huyo mtu ameitoa wapi? Huyo mtu ukimkaa naye vizuri, ameona kwenye video za watu wa nje. Umeelewa? Ameona kina Rakeli kule, ameona kina Tupac Amaru Shakur na wengineo wengi ambao amewaona huko. Sasa amewaona wakiwa mbali, lakini ameyachukua yale maisha yao na kuyaishi. Hakuna namna ya kumfanania Kristo ndani yake, na badala yake kuna namna ya kumfanania Tupac Amaru Shakur, kuna namna ya kumfanania R. Kelly, kuna namna ya kumfanania P Diddy, kuna namna ya kumfanania 50 Cent, kuna namna ya kumfanania Diddy na mengineyo mengi. Hapo ndani hakuna Kristo. Okay. Wangapi wanamfahamu Rihanna? Rihanna, Beyonce. Mnawafahamu? Mlichukua nini kwao?
Hatujachukua hata kimoja.
Umeona? Ukiwa tu mwazi na mkweli, kuna vitu umevichukua huko. Hata kama kuna wakati umeviacha, lakini kuna namna uliviishi. Haleluya. Haleluya. Kwani hebu ngoja tuulizane. Hivi ile namna ya mabinti na baadhi ya watu wazima kuvaa nguo iliyo wazi hapa yenye kuonyesha nusu au robo tatu ya maziwa yao kuwa nje, umetoa wapi? Huko huko. Sasa wenzenu wanafanya vile kuvutia wateja. Sasa aidha wanajiuza au wanavutia watu wanawatazama, ili kusudi wanapofanya nyimbo zao, wanafanya kwenye show zao, wawaone wanavutia, wavutike kwenda huko. Sasa na ndugu yako unamvutia nani? Au ndio wanafanya show? Haleluya. Sasa utakutana mtaani na binti na yeye ameyabusti. Alafu na hapa unakuta kama nguo inaweza kaifunguka mpaka juu, ameifungua kabisa ili kusudi uyaone. Lakini kumbe yeye anafanya vile, anafanya show. Kumbe wewe unachukua mazima, Lakini wewe hayo hayakuhusu, mwachie yeye na biashara zake aendelee kule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa okay, hujamuona wala hujakutana ana kwa ana, lakini kutokana na jinsi ambavyo unavyofuatilia mambo yake na maisha yake, kuna namna umechukua. Umeelewa? Kwa hiyo usiseme tu kama mtu ambaye unaishi naye, lakini hata mtu akiwa mbali anaweza kaathiri maisha yako kwa namna hasi au chanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na hali kadhalika wamepasua mpo? Sisikii. Wamepasua mpo? Okay. Nishawahi kufundisha siku moja hapa. Kwa kuwa ni sehemu ya somo pia, wacha nirudie. Mimi nilisema kwamba, au ninasema kwamba mimi ni mshamba, mimi ni Msukuma, Wasukuma tumesemaga wa shamba. Mimi ni mshamba. Lakini katika ushamba wangu ninajua kazi ya mpasuo ni kumrahisishia aliyevaa sketi atembee kwa uhuru. Si ndio? Sasa fujo zinakuja pale mpasuo
Unapokaribia mpasuo.
Yaani mpasuo unapokaribia mpasuo. Sasa unakuta mpasuo, okay, umevaa sketi au amevaa sketi aidha ya humu, si ndio? Halafu imebana. Kwa hiyo kile tembea vizuri anairefusha inafika huku. Halafu yani hata bila kuona aibu, amevaa tight ndani ndefu inazidi mpasuo. Yaani anatembea tight inaonekana nje. Sasa huko ni kutaka kutembea au ni kufanya fujo?
Kufanya fujo.
Lakini haya yote kuna mahali ameyaona. Aidha kwa dada, aidha kwa shosti. Kuna zile suruali zingine unakuta suruali fulani inaweza kuwa ni jeans, skin jeans, unasema skin jeans, si ndio? Skin jeans imebana. Halafu kama itoshi imetobolewa hivi. Imetobolewa hivi. Tena itobolewa miguuni kwenye mapaja huko. Umo. Na mpaka unakuta ina mfuko hapa. Yaani mfuko mpaka unaonekana kwenye tobo hapa. Alafu alivyo sasa kuona kwamba anataka uone mwili wake, hata tight ndani havai, kwa sababu akivaa tight ule mwili hautauona. Lakini yote hayo kuna mahali wameyachukua. Sasa kuna yale mengine madera. Madera zinayapata.
Ndio.
Unakuta mtu ametupia dera lake. Kwanza amelipeleka kwa mama aje, amelimodoa.
Ndio.
Na raha ya dera jamani, ilikuachie ujimwae mwae.
Amen.
Kama yale madera ya furaha nayapenda. Ningekuwa na vaga madera ningekuwa na mwanzima. Ana madera fulani, yale kujimwaya mwaya, si ndio?
Ndio.
Sasa unakuta mtu amevaa dera amelimodoa. Halafu baada ya kulimodoa amelipiga mchanuo, sio mpasuo tena, yani mchanuo. Shi. Jamani, hizo si fujo. Lakini haya yote kuna mahali wameyachukua. Haleluya. Sasa na wewe badala ya kuyatafuta hayo ambayo hayakuhusu, tafuta yanayokuhusu. Nani anamfahamu Kathryn Kuhlman? Asha kumsikia Kathryn Kuhlman? Unamsikia? Okay. Nani asha kumsikia au kumuona Ben Hinn? Ben Hinn. Okay. Sasa inawezekana hujawahi kuwasikia au kuwaona. Okay, labda tuzungumze kwa habari Moses Kulola. Nani asha kumsikia? Pia kumsikia akina Moses Nyalandu, si ndio? Na wengineo wengi. Wewe cha kufanya watafute, kama utaenda kwenye mtandao watafute hao. Hao ndio wanaokuhusu. Na kutokana na kuwafuatilia hao na kuwasikiliza hao na kuwatazama hao, kuna vitu vya kufanania Kristo vitajengeka ndani yako. Kama ambavyo wale wanakopi vitu na kuvichukua na kuviishi, na wewe ndivyo hivyo. Jihusishe na watu ambao wametembea kwa viwango vikubwa na Mungu, na wewe kuna kitu utaadapti, kuna kitu utachukua na kuna mahali kitakusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Okay, sasa wacha tuangalie mambo ya kufanya sasa katika habari ya marafiki na watu wako wa karibu. Mambo ya kufanya kuhusiana na hawa marafiki au watu wako wa karibu. Mambo ya kufanya kuhusiana na marafiki au watu wako wa karibu. Kitu cha kwanza, tafuta watu walio kuzidi kiroho. Tafuta watu waliokuzidi kiroho. Tafuta watu waliokuzidi kiroho na uambatane nao. Sasa aidha wanaweza kuwa ni watu ambao unakutana nao au ni watu ambao wako nje na mahali ulipo, lakini ukawa unafuatilia watu. Swali.
Nitawajuaje sasa?
Kwa jinsi wewe ulivyo unavyojijua. Kwa mfano, wewe rafiki yako hapa kanisani ni nani? Anaweza sio rafiki sana, lakini mtu wako angalau wa karibu. Wewe unataka kukwepa. Mama, twende kwa mama Agnes, si ndio? Kwa mfano Mama Agnes tumeona Mama Rubati amemfundisha kitu, si ndio? Lakini kwa nini huyo huyo Mama Agnes hajafundishwa na Michael? Umeelewa? Mojawapo ni jinsia. Sawa? Haina maana kwamba Michael aweza akamfundisha, lakini kuna namna ya jinsia kuwa karibu na ikapelekea ule ukaribu wenu. Kwa mfano, hapa tulipokaa, upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia, wapi wamekaa wanawake wengi na wapi wamekaa wanaume wengi? Nani anamwambia wanaume kaeni huko, wanawake kaeni huko? Hakuna. Ni by nature. Umeelewa? Na hata ukienda msibani, sijawahi kusikia tangazo wanawake kaeni kule, wanaume kaeni huku. Tofauti na wale wenzetu Waislamu na utaratibu wao. Lakini utakuta mahali popote, hata kama ni kwenye harusi au kwenye kutaniko au kwenye mkutano, tunaelewana? Utakuta wanawake wamekaa sehemu yao, wanaume wamekaa sehemu yao, achilia mbali ya jinsia. Hapa hapa kanisani au mtaani unakoishi, kuna rika tofauti la watoto ambao wanaambatana. Watoto wa umri wa kina Martha utakuta pale wakina Martha, wale watoto wa dada yake na Furaha, wakina Maria wale ndio wako pamoja.
Maria.
Kuna lile rika la kina Viki, akina Debora, akina Serena, na wenyewe wana mambo yao, wana michezo yao. Kuna mama watenga nyinyi, wewe na wewe mwe mnacheza? Hapana. Sasa nataka nijibu swali lako la kwamba utawajuaje? Kwa jinsi wewe ulivyo, automatically hao watu watavutika au wewe utajivuta kwao. Kama wewe ni mwizi, utajikuta tu marafiki zako ni wezi. Kama wewe ni mtu wa Mungu, utajikuta watu wako wa karibu ni watu wa Mungu. Na ndani ya utumishi au namna ya kumtumikia Mungu kuna matabaka tofauti tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo automatically kuna watu ambao wataingia kwenye maisha yako kutokana na wewe jinsi ulivyo. Sasa jishape wewe kuwa ulivyo, halafu utaona hao watu unakutana nao. Umeelewa Mama Debora? Ehe. Na tafadhali tafadhali tafadhali, usikurupukie kuwa mwiko wakati wewe ni sufuria. Wewe mwiko, fanye kazi yako, subiria sufuria imekaa jikoni, ingia kwenye sufuria, koroga. Ukisema na mimi yeye kila Kwenye jiko, na mimi bwana nataka mimi nitangulie kwenye jiko. Thubutu.
Amen.
Hata mchele kikombe hauwezi kukaa. Lakini yeye sufuria hawezi kaibisha bila wewe mwiko kufanya kazi yako hapa. Sasa ndipo hapo tunarudi tena kule jinsi ya kutambua na kujua kusudi lako. Na ndio maana kumekuwa na mkanyagano mwingi ndani ya kanisa. Sufuria anataka awe mwiko, mwiko awe jiko, jiko awe upawa. Sasa inakuwa ni vurugu mechi. Na ndio maana nikakwambia hata kipindi kile nikaita mpaka na upawa na kijiko hapo. Wangapi wanakumbuka? Nikasema upawa unafanana kabisa na kijiko. Tofauti ni size tu. Si ndio jamani? Lakini kijiko kitabaki kuwa kijiko na upawa utabaki kuwa upawa. Tafadhali, tafadhali. Usipeleke upawa mezani na sahani watu wakalie, utapasua midomo watu.
Amen.
Sasa ndipo hapo shida ilipo. Nimesha kujibu swali lako, nimeweka na nyongeza na nyongeza. Sawa. Kwa hiyo ili kusudi wajue hawa watu, jiweke wewe kuwa ulivyo, halafu hao watu utakutana nao tu. Na ndio maana mtu mumbea kwa shida yake mumbea. Mtu ambaye anaombea, umepeleka umbea siku ya kwanza amekuvumilia. Siku ya pili amekuvumilia. Siku ya tatu anakwambia bana rafiki yangu wewe. Bana mimi na tiba zangu hapa. Nenda kisimani. Labda utakuja baadaye, nina kazi zangu. Umeelewa? Lakini kama ni mbea mwenzako, leo una ubuyu gani? Nipe ubuyu mpya. Kwa nini? Kwa sababu ya kaiba yako. Haleluya. Kwa hao watu utawajua kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo na Mungu alivyo mwaminifu. Kama anataka kutengeneza kwa namna fulani, atakukutanisha nao tu, alafu mambo yatende vizuri. Haya. Na kwa nini ninasema watu ambao wamekuzidi? Kwa sababu kuna kitu cha ziada unatakiwa ukipate kutoka kwao. Wewe ukiwa zaidi ya wao, wao ndio watakaonyonya kutoka kwako. Lakini wewe utagaini ile namna ya company, pengine kufanya vitu kwa pamoja. Lakini tafuta watu wanaokuzidi. Umenielewa? Haya, tuangalie maandiko. Mithali 22:27:17. Mithali 27:17. Mithali 27:17 aliyefika. He? Michael, uko jazi huko. Mithali 27:17. Baba Diki. Biblia yako iko mbali hapa.
Nasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake.
Safi kabisa. Chuma hunoa chuma, na ndivyo mtu hunoa uso wa rafiki yake. Sasa unakuta wewe chuma, rafiki yako tofali. Sasa hapa kinachotokea nini? Si ni uharibifu? Uharibifu. Chuma kinoe chuma na tofali linoe tofali. Jamani, chuma ukinoa na tofali, matokeo yake tunafahamu. Hii tofali litamomonyoka. Lakini chuma kikinoa chuma, maana hiki kinanoleka na hiki kinanoleka. Kwa pote hapo kunakuwa na kufaidiana. Nyie wote wawili mtafaidiana, wewe utapata kitu kutoka kwake na yeye atapata kitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndivyo hivyo ilivyo. Wewe unatakiwa utafute mtu au watu waliokuzidi kiroho.
Ili kusudi wa kuchaji na kukusogeza mahali ambapo utafikia kiwango cha kumfanania nani? Kumfanania Kristo. Na 2025 kama una marafiki wengi wa mbea, futa. Futa kabisa, futa. Tunaelewa vizuri?
Amina.
Sema sio sehemu yake leo. Ngoja nikipata nafasi nitakwambia vizuri. Lakini tu ichukue hiyo. Kama una marafiki wa mbea ambao hawana maana kwako, hebu achana nao, fanya mambo ya msingi. Na uweke azma kabisa 2025 kuna mahali usogee. Kuna mahali usogee. Okay. Sasa hilo ni jambo la kwanza la kufanya. Tafuta watu ambao aidha ni wa hapa JCC au ni wa nje ya JCC au ni wahubiri. Kama wewe ni mhubiri, wewe kama sio mhubiri tafadhali, kama unajifunza kwa hao, wewe jifunze tu kuzidi kupata knowledge. Na nielewa?
Amina.
Sikukatazi kama wewe sio mhubiri. Isipokuwa ninaogopa usije kutaka chuma alafu ni tofali yakatokea kutokea, na ndipo hapo utatujia na mafunuo ya ajabu na kutuambia tufunge mpaka tufe. Sawa. Twende kwenye jambo la pili la kufanya. Jambo la pili, mbona tayari nimeshalisema sasa. Jambo la pili la kufanya ni kuachana na marafiki wanaoweza kurudisha nyuma au kukuangusha kabisa kiroho. Kuachana na marafiki au watu wanaoweza kurudisha nyuma au kukuangusha kiroho. Kuachana kabisa na watu ambao wanaweza kukurudisha nyuma au kukuangusha kabisa kiroho. Kuachana na marafiki au watu wanaoweza kurudisha nyuma au kukuangusha kabisa kiroho. Tuangalie Luka 6:39. Luka 6:39. Tuone kipi kitakutokea 2025 kama hautafanya maamuzi.
Luka 6:36
9:39.
nasema, akawaambia misali, je, aliye kipofu aweza kuongeza kipofu? Aweza kuongoza kipofu?
Sawa.
Hawatambui, hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Haya, rudia tena.
Akawaambia misali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, aliye kipofu aweze kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Sasa tunapozungumza kwa habari ya kumfanania Kristo ni mchakato. Lakini moja ya kitu cha kufanya ni wewe kutafuta watu waliokuzidi kiroho ili kusudi wakuchaji. Lakini cha pili ni kuachana na watu au marafiki ambao wanaweza kukudondosha na kukuangusha kabisa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama unataka usogee mahali kwa habari ya marafiki ya watu wako karibu, cha kufanya ni hiki hapa. Hapa hakuna namna nyingine wala hakuna muujiza. Ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi na kuzidi kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nzuri kuwa na marafiki, ni nzuri kuwa na watu wa karibu, lakini usiruhusu interaction mpaka zikakupotezea muda, zikakupotezea nafasi, zikakushusha kiroho, yani ikawa ni vurugu vurugu. Sasa na watu wakishajua msimamo wako, na atakayekuja kwako ni yule wa kimsimamo wako, si ndio?
Amen.
Na ndio maana wengine hata mialiko kwenye vigodoro waga hatuipati, kwa sababu msimamo wetu hauko kwenye vigodoro, si ndio? Si hata wewe hata mtu atakualika, lakini tu kama si basi tu kutoka kwamba isionekana kana kwamba hajakualika, si ndio?
Amen. Amen.
Lakini anajua mama fulani, yule mlokole yule atakuja kweli. Alikataa kwenda kwenye ngoma ya ndugu yake, leo kwamba atakuja. Kwa hiyo na ukijiweka hivyo utakuwa salama zaidi, na watu wako wa karibu watumie kwa faida na sio kwa hasara. Kwa hiyo usiambatane na kipofu mwenzio, mtadambukira kwenye shimo. Alafu uje useme mchungaji, niokoe, niko huku, nimedambukira huku. Si nilikufundisha usiambatane na vipofu, watakudumbukiza kwenye shimo. Sasa tena unaniita mchungaji, mchungaji, nikutoe kwenye shimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mmoja kati ya wachungaji wachovu kwenye kuwatafuta watu ambao nilishawafundisha na kuwaelekeza alafu wakakaidi, mmoja wapo ni mimi. Lakini pia ni mchungaji ambaye sipendi kondoo apotee kizembe. Ila akishanishinda nikinyosha mikono, kuja kuishusha ni shughuli. Haya, kwa hiyo usifike mahali unaanza kutafutana wakati upo kwenye shimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa tuangalie jambo la tatu. Tuangalie jambo la tatu kati ya mambo au vizuizi ambavyo vitakufanya wewe ushindwe kumfanania Kristo. Jambo la tatu ni aina ya mafundisho unayopata. Aina ya mafundisho unayopata. Aina ya mafundisho unayopata. Aina ya mafundisho unayopata. Sasa katika dunia ya leo, kama nilivyosema mwanzo, kumekuwa na utandawazi wa kuiona dunia hapo ulipo. Kwa hiyo unaweza kupata chochote wakati wowote ukiwa na bando lako kwa njia ya mtandao. Sasa ni vitu gani unavyovipata huko mtandaoni? Lakini haikomei tu mtandaoni, lakini hata katika mazingira yanayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ambavyo watu wengine wapo kwenye imani zingine, kuna taarifa, kuna mafundisho, kuna vitu ambavyo vilipandikizwa ndani yao na wakaviamini na wanaviishi, si ndio? Lakini yote hayo yametokana na nini? Na aina ya mafundisho. Sasa kwenye mafundisho hapa unatakiwa kuwa makini sana. Unaweza kufika mahali ulikuwa uko vizuri kiroho, lakini ukafa na ukazikwa ukiwa bado unaishi, kutokana na aina ya mafundisho ambayo umeyapata. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa wakati wako ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22, Matendo ya Mitume 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Kwa muda wako utasoma. Hii ni habari ambayo inazungumza kwa mtumishi mmoja mzuri mkubwa na mpenda Paulo. Kabla ya hapo akiitwa Sauli. Na huyu ndugu alifundishwa na akaishika mafundisho ya kiongozi wake wa kiroho ambaye kwa wakati aliitwa nani?
Malizia basi. Gamalieli. Sema Gamalieli. Ehe, imekaa hiyo. Sema tena Gamalieli. Tayari imekaa. Sasa Gamalieli alikuwa ni mwalimu wa kiroho wa Sauli, na alifundisha kushika Torati na akawa mwaminifu sana. Na hata wakati anatesa kanisa na kuwaua walokole kwa lugha ya leo, alijua anamtumikia Mungu, lakini shida ilikuwa ni kwenye mafundisho. Na ndipo hapo anatolewa, anapelekwa kwa Anania na kumsaidia kutoa yale mafundisho yasiyo sahihi ambayo yalikuwa yameshapandwa na kiongozi wake Gamalieli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndivyo ilivyo makanisa mengi ya kirokole, tuna struggle sana kupanda misingi ambayo tunatakiwa tutembee nayo. Kwa nini? Kuna mahali tumetoka na vitu. Halo. Huko tulikotoka, tumetoka Roman, tumetoka KKT, tumetoka AIC, tumetoka Sabato, tumetoka Uislamu, si ndio? Lakini kote huko kuna vitu ambavyo tumebeba. Kuna ambavyo tuliviona sio sahihi na ndicho kikatufanya tuache kule tuje huku. Lakini tulipokuja huku tulikuja na vingine ambavyo kuvitoa usipokuwa makini vinafanyika tanzi. Sasa na ndipo hapo pia inahitajika hekima namna ya kuanza kuvipangua kimoja kimoja. Maana ukivipangua kwa nguvu unatoka na nyama ya mtu. Ukisema nyama ya mtu unielewa? Yaani ukuta kitu kimeganda hapo kama super glue, kimegundishiwa super glue. Ukikitoa kwa kurupu kurupu unatoka na nyama ya mtu, si ndio? Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa utumie akili na maarifa ya kutosha, kile kitu kimwachie naye abaki salama. Haleluya. Kwa hiyo Gamalieli alipandikiza vitu kwa Paulo, na Paulo aliviishi na kuvifanya kwa uaminifu mkubwa, lakini kumbe alikuwa anaharibu kanisa, yeye akifikiri akimtumikia Mungu. Sasa na wewe inawezekana usiwe salama sana. Unielewa? Inawezekana usiwe salama sana. Nitakufundisha, nitakufanya muda sio mrefu. Sawa. Sasa baadhi ya mafundisho ambayo sio sahihi, baadhi ya mafundisho sio sahihi yako mengi, na moja ni lile ambalo wewe lilikufanya utoke huko ulikokuwa, si ndio? Lakini baada ya mafundisho hayo ni moja inayosema kunywa pombe sio dhambi. Kunywa pombe sio dhambi. Kunywa tu kidogo, lakini usilewe. Na wanakufunulia na maandiko kabisa, wanakusomea vizuri, wanakufundisha ni kwa nini unywe pombe na wala sio dhambi. Na atakuonyesha maandiko na watu waliokunywa pombe na mambo mengine mengi, Agano la Kale na Agano Jipya watakupitisha ili kukufundisha mafundisho, lakini yasiyo sahihi. Sasa naichanganye ubwie kitakachokukuta huko. Niulize mimi nilipokunywa pombe siku ya kwanza. Pombe. Kunywa pombe na washangaa. Sawa. Kwa hiyo yako mengi, lakini moja ni ile inayokuambia kunywa pombe sio dhambi, ila tu unywe na usifanye nini? Na usilewe. Sasa unakuta huyo Anayekufundisha kunywa pombe usilewe, yeye akitoka ibadani anakaa pale pembeni pale, anaanza kupiga mwingi, na akiona labda amekuheshimu sana atapeleka getoni kwake, kama ni nyumbani au kwenye zile kambi zao kubwa zile, makreti yapo ya kutosha kule, wanapiga mwingi yani wanavyotaka. Hapa hakuna cha kipimo cha kutokulewa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wale wenzako wanaokufundisha ule kidogo usilewe, wenyewe wanapeleka hizo bia kule kule kwenye makazi yao, wanaenda kupiga mwingi na wanalewa chakari huko, na hakuna anayewapima kwamba wamelewa au hawajalewa. Haya, kwa hiyo hilo ulichukue na ulifanyie kazi. Haya, mambo yako mengi, lakini jambo la pili ambalo au fundisho la pili ambalo sio sahihi ni lile ambalo wanasema Mungu anaangalia nini?
Moyo.
Haangalii nini? Sasa umeshalijua, liandike sasa, kwanza kuliandika. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Mungu anaangalia ndani, haangalii nje. Kwa hiyo kwa habari za nje wewe fanya tu unavyoweza, lakini kwa habari za moyo ndio mwachie yeye. Sasa mafundisho kama hayo hayatakiwi kutembea nayo. Sisi tunataka tuone nje kwanza kabla hatujaona wapi, kabla hatujaona huko ndani. Tuone nje kwanza, kuanzia kwenye muonekano wako, sawa? Kuanzia kwenye muonekano wako. Sio lazima uvae madera na nguo ndefu, lakini katika kuvaa ile namna ya kujistari, si ndio? Hata kama Mungu anaangalia ndani sawa, lakini pia na nje napo kuna maana yake, kwa sababu unaweza ukafanyika kwazo, na kuna vijana watu hawajaoa ukafanyisha uzinzi bure, si ndio? Sasa usitafute kufanyisha watu uzinzi kwa sababu unasema Bwana anaangalia moyo na haangalii nje. Haya, lakini kati ya mambo mengi nitasema tu machache. Nitasema tu machache. Sasa upepo nao unanifanyia fujo. Haya, lakini moja fundisho lingine ni matumizi ya vifaa vya kiroho. Matumizi ya vifaa vya kiroho. Na tunaposema kwa habari ya matumizi ya vifaa vya kiroho, nina imani tunaelewa vizuri sana. Hapo tuna combine vitu vyote: mafuta, maji, vitambaa, keki, na vikorokoro vyote, stika na mambo mengine yote yanaingia hapo. Na hayo yote wanaokufundisha wanatoa kwenye maandiko, hawatoi hewani, wanatoa kwenye maandiko. Lakini licha kwamba wanatoa kwenye maandiko, lakini mafundisho sio sahihi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana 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 katika kuweza kuchambua kwamba lipi ni sahihi na lipi sio sahihi. Sasa mambo ya kufanya ili kusudi kujiepusha na mafundisho yasiyo sahihi. Mambo ya kufanya ili kujiepusha na mafundisho yasiyo sahihi. Mambo ya kufanya ili kusudi kujiepusha na mafundisho yasiyo sahihi. Jambo la kwanza ni kuwa msomaji wa neno. Kuwa msomaji Kuwa msomaji wa neno. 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 Wapendwa, watu wengi walio Wakristo sio wasomaji wa neno. Kweli uongo? Watu walio wengi sio wasomaji wa neno, na wanakula chochote kile kinachokuja na mengine sio ya kumeza, mengine kuweka mdomoni unatema. Sawa? Sasa kama wewe sio msomaji wa neno, utakula matango pori, utakula na kila kitu. Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Haya, inasemaje hapo?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ehe. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamyajui nini?
Maandiko.
Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Sasa na hapo kuna combination ya vitu viwili. Na ndipo hapo ukikurupukia andiko zinakuning'iniza. Kwa sababu haya mafundisho ambayo tumesema ni potofu wameyatoa wapi? Humo humo kwenye Biblia. Sasa hayo maandiko yanatakiwa yaambatane nini?
Uweza wa Mungu.
Uweza wa Mungu. Yaambatane na uweza wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Sasa na ukichukua andiko peke yake ambalo liko nje halina uweza wa Mungu, litafanyika kuwa kitanzi. Na ndipo hapo unaweza ukatoka na mafundisho yako au mafunuo yako yasiyokuwa sahihi, kama hayo ambayo wengi wametoka nayo na wakapoteza watu au wenyewe wakapotea. Kuna mtumishi mmoja, yeye alishikilia na kusema ile andiko la kwamba hata mtashika nyoka, si ndio? Na hata mtakunywa vitu vya kuisha mta. Na yeye akawa anatumia nyoka kwa kudhihirisha kwamba andiko hili ni hai, na yule nyoka hakumtoa meno. Sasa siku moja yuko naye madhabahuni anadhihirisha ya kwamba Mungu ametuambia utashika nyoka na wala haitakuwa na shida yoyote. Anasemea kwa Paulo pale, yule nyoka alipomzingira akampukutia kwenye moto, naye akamchukua mzima mzima nyoka kama alivyo, akamweka shingoni. Hu ha hi ha, amempeleka huko, amemrejesha huku, oe, mara ameweka mdomoni, amemtoa nyoka. Akaambia sasa wewe umenizoea. Kacha, ampiga ya shingo. Anajihamaraja. Sema kujihamaraja unielewa. Yaani anajibaguza kwamba hata kama nimeumwa nyoka, lakini Yesu aliye ndani yangu ni mkuu, siwezi nikazoeka chochote. Mara hii, mara hii, mara hii, mara hii. Ti. Waumini wakaona, hapo tumefiwa mchungaji. Wakampeleka chapo hospitali, hakurudi. Aliondoka hivyo. Lakini amesoma Biblia hiyo ambayo unaisoma wewe. Sasa mwenzako alichukua akaifanyia kazi.
Kwa namna hiyo. Sasa wewe unataka usichukue nyoka aliye hai, lakini ukachukua kanyoka kingine.
Pale ilibidi waumini wakikate kile kipande cha kwenye Biblia.
Kama nimetumia mchungaji wetu. Lakini kumbe shida, uweza wa Mungu haukuwepo hapo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ase, bado tuna safari ndefu sana kujifunza Biblia. Tuna safari ndefu.
Kuna swali nataka niulize.
Karibu.
Hapo hapo kwenye hilo fundisho hilo. Kuna watu ambao wana imani ni walokole, lakini ndani ya walokole kuna watu ambao wana imani ya kuamini kwamba kwa mfano nyoka anaweza akamgonga mtu, badala ya kwenda kumpeleka hospitali akapata matibabu, anaamini ya kwamba akimuombea kwa jina la Yesu, yaani anasimamia huo msimamo kwamba mleteni kanisani tumuombee. Mnamuombea, lakini mtu anazidi kuzidi kuumia na matokeo yake akapoteza maisha. Hapo hilo fundisho linafundisha vipi? Maana inabidi hata sisi ambao tumeokoka inabidi tuwe na makini kwa mambo kama hayo, mafundisho kama haya hapo. Kuna watu wanaamini hivyo na wameshikilia huo msimamo kwamba kwa sababu amesoma andiko na yeye analisimamia kwamba hata kama nikiwa, kwa mfano mimi naendaga kwenye kazi zangu za porini, si ndio? Nagongwa na nyoka kule, kwa sababu nimesoma andiko, unaona, na ninalisimamia hilo andiko. Hapo mchungaji na kwa
Sawa. Tumesikia swali? Aha. Sasa hapa ipo hivi, na ndio maana nimewahi kusema na huwa ninasema kwamba tumeokoka, si ndio? Tunatembea katika imani, si ndio? Lakini haina maana kwamba zile fahamu zetu tumeziweka kando. Tunaelewa vizuri?
Amen.
Na mbona nielewe vizuri, leo si yakakukuta kama ya mchungaji.
Amen.
Kuna mahali ambapo ni pa kutumia masuala ya kiroho.
Amen.
Lakini kuna mahali ambapo ni pa kutumia mwili kama mwili. Kuna mahali pa kutumia akili za kwako, lakini kwa kumtegemea nani? Kwa kumtegemea Mungu. Sasa na bahati mbaya sana, hasa walokole, kwa wenzetu kule sio sana, hasa walokole, imefika mahali masuala ya mwili na kutumia akili wameyaweka kando, na badala yake wanaswampa kiroho mwanzo mwisho. Na ndipo hapo, na hasa wakati ule ambapo Pentekoste unaingia, watu wengi waliharibikiwa maisha. Waliharibikiwa maisha kwa namna gani? Mtu amesoma ya kwamba Bwana wa mbinguni kama anaweza kawalisha ndege wa angani ambao hawalimi wala hawapandi, na yeye kwa kuwa sasa ni mtumishi wa Mungu hana haja ya kufanya kazi, kama ambavyo Bwana alifanya kwa Elia, akamtuma kunguru akamletea chakula, na yeye mtumishi wa Mungu anakaa na relax, anasubiria chakula. Thubutu, kunguru haji, lakini ndio wao wanasahau ya kwamba Bwana atabariki kazi ya hiyo, hawataki kuisikia kabisa. Sasa nirejea hapo kwenye namna ya kumwombea mtu ambaye ameumwa nyoka. Sawa? Labda kunyosha tu maelezo. Mtu akiumwa nyoka, muombee wakati ukiwa njiani kwenda wapi? Kwenda hospitali. Usikae naye nyumbani, usiniletee kesi hapa mchungaji, natoka Zumba namleta mtoto wangu au nakuja kanisani niombee nimeumwa nyoka. Tafadhali. Mpeleke zahanati pale, tena ni njiani tu, usimfikishe huko.
Mimi nitakuja huko hospitali wakati madaktari wanafanya ya kwao na mimi nafanya ya kwangu.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Ehe. Sasa tusiweke masuala ya kimwili pembeni. Hivi kwani nyinyi hamwendagi hospitali?
Tunaenda.
Hampelekei watoto chanjo nyinyi?
Tunaenda.
Sasa mbona kwenye nyoka mnajifanya wa kiroho sana?
Tunaenda hospitali.
Oh, shauri yenu. Sasa
Maswali.
karibu mama. Karibu. Amina.
Nafikiri nitajitambulisha baadaye.
Amina.
Sio swali.
Sawa.
Kuwa hii imeshatokea sio kwa nyoka tu.
Sawa.
Mimi kuna mchungaji mmoja nilimuomba akanipa mtoto wake ambaye alikuwa hajasoma ili amsaidie binti yangu pale Shinyanga. Lakini sasa ile familia mama anayo imani ya kutokwenda hospitali. Sasa anataka ile imani yake, imani karama ile tunasema kama ni imani karama, aiambukize kwenye familia. Kwa hiyo akawa familia yake hawapeleki watoto hospitali. Sasa kitendo cha kunipa yule mtoto, amefika kwangu tu akaja anahisi homa, amechemka kweli. Nikampa dawa lakini bado nikamsindikiza kumpeleka Shinyanga. Amefika pale Shinyanga, sasa yule mtoto akianza kuumwa anatoa damu puani. Yule mtoto hali ikazidi kuwa mbaya, ikabidi tumpeleke government. Kumpeleka pale hospitali, madaktari wakasema huyu mtoto inaonekana kuna mshipa ambao uliachia kwenye mwili wake kichwani. Kwa hiyo ule ndio unasababisha ile damu iwe inatoka mara kwa mara. Mtoto akasema huwa inatoka mara kwa mara, yani kikaa juani labda nikahisi njaa sana inatoka, lakini kumbe sababu ni ule ugonjwa, akihisi homa maombi, akijisikia amechemka maombi. Kwa hiyo ile hali ikaleta matatizo katika kichwa chake. Sasa mpaka ikagharimu kwamba huyu mtoto inabidi tumpeleke Bugando kwa ajili ya kufanyia operation kurekebisha ule mshipa ambao uliachia. Unaona? Sasa ikawa ni shughuli kwetu sasa tuliompokea mtoto. Wazazi hawana uwezo. Sisi ndio tumempokea mtoto. Tutamwachaje? Mama akasema mimi mwanangu anataka sasa, nikamwambia kama umenipa mtoto wako naomba uniache. Usiniambie habari zako za imani sizitaki. Hapa nataka mtoto afanye nini? Apone. Tukamtibisha mtoto akapona, mpaka sasa hivi ile hali ya kukaa juani ana damu inatoka ikaisha.
Amen.
Kuanzia hapo baba akasema mimi ninasemaga sana, mchungaji akasema nasemaga sana kwa mama lakini hanielewagi. Na mimi ili amani iwemo ndani ya ndoa naona bora ni nyamaze. Kwa hiyo sio nyoka tu, na ni mambo mengine ambayo Mungu ameyaweka. Kama Luka mwenyewe alikuwa tabibu na akaandika kitabu, itakuwaje?
Yeah.
Kwani Mungu anachukia kwenda hospitali?
Hapana.
Hajachukia kwenda hospitali. Kwa hiyo ni vizuri tu kila kitu cha Kaisari tumpe Kaisari, lakini na cha Mungu tumpe Mungu.
Amen.
Amina.
Kama mnasubiria hiyo.
Amen.
Karibu Badiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hapo mchungaji sijui ni kushauri, sijui nimeongea tu kuhusu habari za imani.
Kazi.
Sawa.
Imani ipo, lakini kwa imani kwa sasa hivi ipo namna hii Kuna imani ambayo inaongea, kuna imani ambayo haiongei.
mbili.
Kama wewe mtu umekuwa na imani ambayo mpaka inaongea, itakupa majibu ya tatizo. Lakini kama imani yako haiongei, ukaiweka kwamba mimi ni mtu wa imani, naweza nikafanya kitu kama hiki, inaweza ikakupotezea wakati au ikaleta madhara. Kwa hiyo imani zipo za aina hizi. Kuna imani ambayo inaongea. Tunaangalia kwenye matendo ambayo Yesu alikuwa anayafanya, miujiza ile ilikuwa ni imani. Kutembea juu ya maji ni imani. Kufufua mtu aliyekufa ni imani. Na watu wapo wanaweza kufufua watu, ile imani imeshakuwa mpaka inafanyaje? Inaongea, inakwambia bwana, huyu mtu inawezekana kufanyaje? Kufufuliwa. Huyu nyoka unaweza ukaomba tu na asikuzuru. Unaona? Kuna mtu mwingine anaweza kuambia bwana, yule nyoka nilimwona pale, kwa imani yangu nikamwambia simama hapo hapo. Na yule nyoka hakutoka pale pale, akaganda na akaja akampiga, akafanyaje? Akamuua. Kwa hiyo kuna imani za aina hizi. Kuna imani ambayo inaongea kabisa, yaani mtu amejaa imani, na kuna imani ambayo ipo tu ya kawaida tu ya kuwa wewe ni Mkristo. Hapo mimi kwangu ni hivyo.
Sawa. Amen. Haleluya.
Amen.
Asante.
Lakini nyongeza yako.
Karibu mama.
Hiyo imani inayoongea ni ya mtu binafsi.
Sawa.
Siambukize kwa watu wengine. Baba hapa amesema yeye anaweza akawa na hiyo imani ambayo tunaita imani karama.
Sawa.
Sasa ni karama ya imani.
Yaani kabisa akafika akaomba mtu akafufuka.
Mm.
Kabisa. Na ilishanitokea na mimi hiyo, mama akaleta mtoto tena, ni majirani tu tena Waislamu.
Mm.
Tuko kwenye mkesha usiku.
Mm.
Akamleta mtoto amekufa kabisa, ameshapoa yule mtoto.
Mm.
Basi mimi kwa sababu Mungu alinijalia kipawa, mimi sikuwahusisha
Mm.
Wengine.
wengine. Nilimbeba mtoto alafu nikamfunika kwa kanga. Nikaanza kuzunguka naye humo humo kanisa, tuko kwenye mkesha.
Mm.
Nikaanza kuzunguka naye humo kanisa kama masaa haya mawili. Baadaye nikasikia yule mtoto amenikojolea, ameninyea. Unaona?
Mm.
Nikahisi kwa nikaanza kwanza nilisikia kwanza kusikia joto inaanza kutoka kwenye kuja miguuni, nikasikia kijoto kinaanza kuingia kwa miguu ya mtoto.
Mm. Mm.
Alafu baadaye mtoto yule akaninyea. Nilivyosimama hivyo ninazunguka naye. Akaninyea, alafu akanikojolea. Nikajua Mungu amefanya, nikaanza kumshukuru Mungu.
Mm.
Baadaye tu nilikuja kumuita mzee wangu wa kanisa, nikamkabidhi yule mtoto, alafu nikaenda nje nikajisafisha, nikachukua mtoto nikampa mwenye naye yule Muislamu. Yule mama aliamini kwa sababu aliona kwamba labda sisi pale kanisani tunafufua watu, lakini ni imani ya mtu. Hiyo ni imani karama, sio imani ya kwamba utaiambukiza kwenye familia kwamba mimi kwa vile nina imani nayoongea na watoto wangu wawe na imani hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Ni kipawa kutoka kwa nani? Anayomkirimia mtu tu.
Yes.
Pale wakina Paulo, wakina Petro walipokuwa wanapita, hata na vivuli vinaponya watu. Sio mitume wote walifanya hivyo. Kumbuka, sio wote, kila mmoja ana kipawa chake.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama pale panahitajika ile imani karama, fanya kwako, lakini usiambukize kwa mwingine.
Yes. Mm.
Kama panahitajika kwenda hospitali, nenda hospitali.
Mambo mazuri eh?
Yes.
Unajazia au unaona?
Mimi nataka nisawazishe.
Au nafikiri imeshasawazika au?
Ah.
Sawa, asante Ngosha. Wanasema imeshasawazika.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo kama mama ambavyo ameelekeza, kuna ile karama ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu husika na sio ya kupandikiza kwa mwingine.
Mm. Amen.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo kama kwa mtu au kwa wewe ipo hivyo, itumie.
Amen.
Kama kwa mtu mwingine haipo hivyo, yani usilazimishe iingie.
Amen.
Ni kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba tunaamini kabisa ya kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Mm.
Hata maiti anafufuka pasipokuwa na shida yoyote.
Mm.
Lakini moto pale ukienda zipo nyingi. Wachungaji wenye upako wapo wengi. Hawajashindwa kwenda pale kuomba zile maiti zote kuzifufua. Lakini pale ambapo Mungu anataka ajidhihirishe, ajitukuze kwa maiti fulani, atamtumia mtu na maiti itafufuka. Umeelewa vizuri? Na hata Yesu mwenyewe, sawa? Japo hakuna palipoandikwa, lakini kiuhalisia kwenye jamii ambayo Yesu aliishi kwa ile miaka 33 na nusu, kuna misiba mingi ilitokea na watu walizikwa na yeye alienda kuhudhuria mazishi. Sio kila maiti aliamuru ifufuke, kwamba wakati wote anaishi Yesu hakuna mtu aliyezikwa. Tunaelewana? Kwa hiyo mahali pa kutumia akili tutumie akili, mahali pa kutumia imani tutumie imani. Haleluya. Sawa. Sasa natamani tumalize kabisa hapa ili kusudi kipindi kinachokuja tuingie kipengele kingine. Haya. Tupo kwenye aina ya mafundisho. Aina ya nini? Aina ya mafundisho. Cha kwanza tumesema cha kufanya sasa, uwe msomaji wa neno, na huu usomaji wa neno uambatane na maelekezo. Sawa? Tofauti na hapo utatoka na vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kitu cha pili, angalia matendo ya wanaokufundisha. Angalia nini? Angalia matendo ya wanaokufundisha. Angalia matendo ya wanaokufundisha. Sasa kuna watu wengi ambao, au niseme baadhi ya watu wanaofundisha, kama ambao nimekuambia kwamba wanasema angalia matendo, angalia au fuata ninachosema, usifuate ninacho. Sasa ukiona mtu anakwambia angalia au fuate ninachosema na usipate ninachotenda, yaani wewe kataa kabisa hapo hapo. Kataa, kataa hapo hapo. Sawa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Frank akwambia funga, wakati mwenyewe afungaji, achana naye huyo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Subiri mwingine akikwambia funga na anafungaga na wewe ufunge. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo mambo yako mengi. Kwa hiyo katika kuepusha au kujiepusha na aina mafundisho yasiyokuwa sahihi, angalia kwanza lifestyle ya mtu huyu ambaye anakuelekeza kitu fulani, uone yeye anakiishi. Kwa sababu kama anakuelekeza kitu maana yake na yeye kimemsaidia. Tofauti na hapo anakupeleka chaka. Haya, ukisoma kwenye Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 hapo kwa wakati wako utaona wakati Yesu akizungumza na Mafarisayo na kuambia ya kwamba wao ni wanafiki, wanajifanya Wasamaria na kujali wajane na mambo mengine yote, lakini kumbe maisha wanayoishi ni tofauti kabisa na kile ambacho wanachokifundisha. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiona mtumishi au mchungaji Frank hapa anakufundisha kitu ambacho hakiishi au hakiishi, achana nacho. Sawa? Tunaelewa vizuri? Amen. Okay, sasa wacha tuangalie kipengele cha 4 ambacho kitakuwa cha mwisho. Kipengele cha 4 ambacho kitakuwa cha mwisho katika mambo yanaweza kukufanya ushindwe kumfanania Kristo. Jambo la 4 ambalo litakuwa ni la mwisho kwa leo katika mambo yatakayoweza kufanya ushindwe kumfanania Kristo. Jambo la 4 ni kutangatanga katika makanisa. Na hapa nimeshasema mara kadhaa na nimefanya ukaguzi mara kadhaa kuhusiana na Biblia. Na kuna ambao mpaka leo hawana Biblia na hawana mpango wa kununua Biblia. Si ndio? Si mnajijua? Yaani hawana Biblia, uwezo wa kununua wanao, lakini hawana mpango wa kununua Biblia. Alafu na yeye anataka mfananie Kristo. Bado itakuwa ni ngumu. Sawa. Nani hana Biblia bado na hana uwezo wa kununua Biblia?
Lecho hana. Lecho hana.
Mimi nimesema nani, sijasema nani, useme nani. Nani hana Biblia na hana uwezo wa kununua Biblia? Wote tuna Biblia, si ndio?
Mimi sina, lakini nitanunua.
Huyo hana na atanunua. Ila wengine hawana na wana uwezo wa kununua, lakini hawana mpango wa kununua.
Mimi sijapata uwezo wa kununua, lakini naifuatilia.
Amina. Hiyo ni hatua nzuri. Sawa. Na ukaguzi wangu ujao utakuwa na kuchukua hatua. Nimefanya ukaguzi mara kadhaa na majina yangu ninayo, nimeandika. Kwa hiyo siku na ukaguzi wangu kama kawaida na kushtukiza tu. Sasa huu hautakuwa wa kuambizana tu. Sasa mpendwa, jitahidi. Kwa hiyo leo tangazo nimetoa hivyo. Si ukisikia kwamba haya wewe wenye Biblia na kaunta buku, ujue kuna hatua hapo. Sawa? Haya. Tuangalie sababu ya nne ambayo inayopelekea watu kushindwa kumfanania Kristo ni kutangatanga kwenye makanisa. Kutangatanga kwenye makanisa. Sasa na naomba unielewe vizuri. Ninaposema kutangatanga kwenye makanisa haina maana kwamba basi wewe ndio tumekufungia hapa JCC, marufuku kwenda kuabudu kanisa lolote lile nje na JCC. Hapana. Na ndio maana tuna mama hapa ni mchungaji ndani ya JCC, lakini anasoma kwenye chuo ambacho kiko chini Kiko nje na JCC. Unaelewa? Lakini leo ibadani amekuja wapi? Amekuja JCC. Umeelewa vizuri? Sasa ninaposema kutangatanga kwenye makanisa, haina maana kwamba usiende kuabudu mahali pengine kama una sababu ya kufanya hivyo. Umeelewa vizuri? Kuna nini hapo? Kama tuko pamoja? Na kuna vitu vingine ambavyo na nina imani siku zinazokuja JCC tutakuwa na chuo chetu rasmi cha Biblia ambacho kinatambulika serikalini na kimesajiliwa. Kwa hiyo kama tungekuwa na chuo cha JCC na kinatoa mafundisho ambayo mama anayotaka kusoma angeyapata, angesoma ndani ya JCC, si ndio? Lakini JCC haijasema wewe mchungaji wa JCC marufuku kwenda kusoma nje ya JCC. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hata wewe kama una sababu ya kwenda kuabudu kwingine kwa sababu maalum, kwa sababu una sababu maalum, vizuri kabisa, lakini sababu maalum inakuwa na utaratibu wake. Ongea na mchungaji wako, ongea na mtu ambaye unaweza kuongea naye, utoe taarifa kwamba mimi Jumapili nakuja sitaabudu hapa, nitaenda mahali fulani kwa sababu 1, 2, 3. Tunaelewana vizuri? Aidha unaenda kufanya huduma na tunaona kweli unahitajika kwenda kufanya huduma, na hapa kwa siku hiyo hatukuhitaji, au tunakuhitaji, lakini kwa sababu unaenda kufanya kule ina uzito zaidi, basi unaenda. Tunaelewana vizuri? Lakini sasa utakuta kuna mtu yani yeye haeleweki, hajulikani yeye ni wa dhehebu gani. Na hata ndani ya JCC hapa kuna mahali tulitoka, tulikuwa tunaabudu, si ndio? Kuna ambao tulikuwa KKKT, tulikuwa wa TAG, tulikuwa na madhehebu mengine huko nje. Lakini leo hii tupo ndani ya JCC. Sasa basi, ninaposema kutangatanga katika makanisa ni ile inapofikia mtu hajulikani yeye ni wa dhehebu gani. Jumapili hii yuko JCC, Jumapili ijayo yuko TAG, ile nyingine yuko KLPT, ile nyingine yuko WFFFFF. Sasa na kila mahali anapofika anasema, jamani, Roho wa Mungu amenishuhudia, hakika hapo kuna Mungu kabisa, yaani kabisa kabisa kabisa, gete gete, kama ni Msukuma. Sasa mimi kwa kweli kuanzia leo nitakuwa mwenzenu na nitapata mshirika. Thubutu. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata kuaga hadi amesepa. Yupo mwingine akifika na penyewe, wapendwa na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa fulani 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 fulani, nimeokoka nampenda Yesu, kwa neema ya Mungu amenileta mahali hapa, yaani kabisa kabisa kabisa, takuwa mwenzenu. Kule hujaaga tena, huko umesema uko mwenzao, sasa watu kujua ni wa wapi? Haleluya. Sasa kama umeenda mahali, okay, nenda kaabudu kama ambao nimesema una sababu maalum ambayo inakupeleka kwenda kuabudu, lakini ijulikane wewe pale ni mgeni.
Amen.
Na ujitambulishe, imani, mimi hapa ni mgeni na nimetokea mahali fulani. Sasa unapotokea hakujulikani, kwa sababu mwenyewe hata hujui wewe ndio unaabudu wapi. Mchungaji wako hujui ni nani, kwa sababu una wachungaji kama 10, 6, 7, 8 hivi, na wote wamesema wewe ndio mchungaji wangu kabisa kabisa kabisa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata unapokuja wageni hapa wanajitambulisha, mimi fulani nimetoka sehemu fulani, ninaabudu kanisa fulani na nimefikia sehemu fulani, nitakuwa nanyi hapa kwa muda nitakao kuwepo. Kama mtu amekuja kwa muda, si ndio? Sasa wewe mwenzetu kurupu kurupu kila kona upo, tujue umekalia wapi. Na ndio maana unapokuja hapa tutakaa na wewe, tutatathmini. Na ndio maana tuna fomu ya mtu ambaye ameamua kuwa mshirika, tuna fomu, si ndio? Ikifikia wakati na tumeona kwamba huyu sasa ni mwenzetu, anajaza fomu, anafahamika ni mwenzetu. Na kama ni mgeni, inafahamika kwamba huyu ni mgeni, tutakuwa naye kwa muda atakaokuwepo.
Inafahamika hivyo, lakini wewe kurupu kurupu kila kona unahusika. Hey. Ni mtume wa kujitegemea. Na unajituma mwenyewe. Sasa tuangalie maandiko kidogo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 2. Kuna vitu ambavyo unapokaa mahali kwa mfululizo unapata full package ya mahali husika. Otherwise Mungu amekuleta mahali labda hapa kwa kusudi maalumu, na kusudi lako la kuwepo limetimia, unaondoka. Aidha umekuja kuhudumu au umekuja kufanya kitu fulani au umekuja kujifunza kitu fulani, baada ya hapo uende mahali pengine, ni sawa. Haya, Sara na imani umefika. Hebu tusome.
Neno la Mungu linasema kama watoto walivyozaliwa.
Ongeza sauti kidogo. Je, unasikia hapo? Ongeza sauti je, unasikia? Au sauti kwa kidogo.
Neno la Mungu linasema kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga walivyozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya asili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Sawa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Unapookoka kuna kitu cha mwanzo ambacho unatakiwa ukipate, na kutokea hapo utazidi kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama kila siku uko mahali pengine, umetoka umeenda kwingine, umetoka umeenda kwingine, sasa inashindwa kueleweka wewe umebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kwenye familia zetu hatuwazuii watoto kwenda kucheza kwingine, si ndio? Lakini fahamike, huyu basi ni mtoto wa mama fulani, huyu mtoto kwao ni sehemu fulani. Na hata kama mtoto anapata changamoto, tunafahamu jamani, wazazi wake ni wa mahali fulani, si ndio? Sasa wewe umekuwa kama vile mtoto wa mtaani, Japo mtaa hauzai kwa jinsi ambavyo umezoeleka, ni kama mtoto wa mtaani, haijulikani kwenu ni wapi, haijulikani unakula wapi, popote kambi. Kwa staili hiyo huwezi ukakuwa kwa wokovu, hamna. Na ipo hivi, JCC tuna msingi ambao tunautembelea, mwanaelewa vizuri. TAG kuna msingi wanaotembelea, EAGT wana msingi wanaotembelea, FPCT wana msingi wanaotembelea. Mwanaelewa vizuri. Kwa hiyo unapokuja kukaa JCC kwa muda wa kutosha, ukapata yale mafundisho kwa mfululizo, ule msingi wa JCC utajengeka ndani yako. Lakini kama leo uko JCC, kesho uko TAG, kesho kutwa EAGT, siku nyingine huko, sasa haifahamiki wewe umekalia kwenye msingi gani. Na ndio maana kuna mambo ambayo ndani ya JCC tunatembea nayo ambayo kanisa lingine hawatembei nayo au wanatembea nayo kwa namna nyingine. Sasa kama wewe leo uko hapa, kesho uko hapo, kwa hiyo umeshika lipi sasa? Kwa sababu hapa tunasema hivi, huku tunasema hivi, wewe umeshika lipi?
Krismasi sio sahihi. Krismasi sio sahihi. Ndio nimeshika hivi.
Nashika yote mawili.
Sasa umeenda kule na umekuta kuna ibada tena kubwa kabisa na Christmas tree uko pale na mambo mengine yote pale. Si unaona wanakuchanganya? Huko mbali nimewekeza hivi, huko umekuta huko na penyewe ndio hivyo. Wewe umekurupukia mambo yasiyokuhusu.
Haleluya. Lakini kama ambavyo nimesema au nimesisitiza, haina maana kwamba tusiende kuabudu kwingine kama kuna haja ya kufanya hivyo. Na wakati mwingine Mungu anaweza kupeleka mahali kwingine ambapo wewe upeleke kile kitu sahihi ulicho nacho, kwa sababu usipoenda wewe watakipataje kilicho sahihi? Haleluya. Na ndivyo kama ilivyo, na uende, nasisitiza kama kuna sababu maalum. Na ndio maana kuna watu ambao wanapewa misheni ya kwenda kwenye madangulo kupeleka injili. Wale madangulo hawezi wakaja kanisani kuja kusali, lazima wafuate kule kwenda kupelekewa injili. Lakini umetumwa na nani kwenda kwenye madanguro? Eh? Sasa kesho na kesho kutwa mchungaji, mimi ninakuta kwenye madanguro afu naniambia umeenda kupeleka injili, alafu mimi mchungaji wako sina taarifa, nitakuelewa? Eh? Haleluya. Haleluya. Kwa ninajua una kitu kizuri na unatamani watu wengine pia washirikishe, lakini uende katika kusudi la kufanya. Na hata kama ni kesi inatokea cha kutokea, tunafahamu ndugu yetu yuko mahali kwa sababu fulani fulani ambayo ameenda kuitenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa mambo ya kufanya tukiwa tunamalizia. Mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, chagua dhehebu moja na ukae hapo na utulie. Sawa? Chagua dhehebu moja, kaa hapo na utulie. Kama bado unafanya research, haya. Na ndio maana sio kila mgeni aliyekuja hapa akasema mimi nimekuwa mshirika mwenzenu, aliendelea kukaa, kwa sababu alifanya maamuzi kabla ya wakati wa kufanya maamuzi. Na ndio maana anapokuja mgeni tunataka angalau akae kae, atujue jue, atuzoezoee, akaona akiona tunafaa kuendana naye basi anakuwa mema. Akiona kwamba hapa tena haya mbona masharti magumu siyawezi, basi anaendelea mahali pengine. Kwa hiyo chagua mahali pamoja na ukae utulie. Kama ni JCC kaa tulie. Ukienda TAG uende kama mgeni. Kama ni TAG kaa utulie. Ukija JCC uje kama mgeni. Tutakupokea kwa shangwe na nderemo vizuri. Lakini ifahamike wewe ni wa mahali gani. Haleluya. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuchagua hiyo sehemu moja ya kukaa na kutulia, jambo la pili, hudhuria ratiba za mahali husika. Jambo la pili ni kuhudhuria ratiba za mahali husika. Jambo la pili, unatakiwa kuhudhuria ratiba za mahali husika. Asante mhubiri wa mkesha. Uko wapi? Mhubiri wa mkesha. Alituambia kitu kwamba hapa tuna ratiba tofauti tofauti. Okay, inawezekana kwenye ratiba zako za shughuli na maisha ya hapa na pale kuna zingine inakuwa ngumu kuweza kufika. Jumatatu wanawake, si ndio? Lakini wanawake wenyewe sasa mpaka viongozi wamesha Wameshashusha pumzi. Haya, Jumatano tuna darasa hapa. Darasa haupo, upo kwenye mishemishe, sawa. Kuna darasa la usiku. Darasa la usiku lenyewe umechoka na kazi, umelala, sawa. Alhamisi labda una mambo yako na namna gani, mchungaji yupo na penyewe uko bize na ratiba zingine, sawa. Ijumaa, kila Ijumaa tunamkesha hapa. Jamani, mimi kwenda huko kanisani usiku siwezi, sawa. Jumapili tuna Sunday school asubuhi. Jamani, asubuhi asubuhi kwenda bila kunywa chai mimi siwezi, sawa. Tuna ibada ya mchana sana penyewe, ikifika mchana mchana naomba jamani, msiweze kuondoka, naondoka mapema. Hapo unasema wewe ni Mkristo kabisa kabisa. Sasa ratiba za mahali hapa zinafahamika. Okay, inawezekana usihudhurie zote, lakini jitahidi, jitahidi, jitahidi. Ngoja nikwambie, ulokole wa kusubiria Jumapili kwa Jumapili, na Jumapili yenyewe unakuja Sunday school imeisha, safari ya kwenda mbinguni kwako ina hatihati. Unanielewa vizuri? Wokovu wa kwenda ibadani Jumapili kwa Jumapili, na Jumapili yenyewe unaingia wakati Sunday school inaishiria ishiria pale, safari yako kwenda mbinguni ina hatihati. Umekula nini hapo katikati? Kufunga ndo unaga mpango kabisa. Kusoma Biblia, hata Biblia huna na hauna mpango wa kununua. Unafundisha Jumapili, ukirudi nyumbani umeweka kapuni, utatafuta Jumapili asubuhi ukiwa unajiandaa kuondoka. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumetia nanga kwa kipindi chetu cha sita kwa leo, na nikuombe tu usikose kipindi cha ngapi?
Cha saba.
Usikose kipindi cha saba. Nikaribishe kama kuna swali, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko hapo kwenye namba 4 kwamba kama ikitokea mmoja akakutwa na hilo swala la kutangatanga.